Na unategemea kumaliza kwenye hii wiki kwa sababu material yote tayari sasa hivi.
Hongera sana kwa kazi, kazi inaenda, japo sio kwamba inaridhisha 100%, lakini somehow mmejitahidi. Kitu kimoja ambacho nataka nikwambie, tarehe 30 mwezi wa 10 mnatakiwa mtukabidhi kazi. Hiki kiwanda hatutaongeza hata siku moja. Ikifika tarehe 1 Novemba tunaanza kukukata pesa ambazo unakuwa bado unatudai. Unatakiwa umalize ndani ya muda, hatutaongeza hata wiki kwenye hiki kiwanda, kwa sababu lengo letu hapa ilikuwa inatakiwa msimu wa korosho wa mwaka huu tuanze kupokea mzigo. Kwa hiyo jitahidi, mambo ya kusema supplier amechelewesha kokoto sijui nini, hiyo sisi hela yako tumesha kulipa, eti anatudai kwa hapa alipofika,
Kuna certificate ambayo ameiandika na kuna hela yake ambayo imekuja sasa hivi.
ila tuko ndani ya muda vizuri.
Iko ndani.
Kwa huko nyuma yote hatudai na tulikulipa vizuri, na wewe ndo mkandarasi wa kwanza ambaye alilipwa kabla ya kuanza kazi, si ndio? Kama sikosei. Kwa hiyo wewe unaona tulikulipa hujaanza kazi. Kwa hiyo hapa wewe huna sababu yoyote ya kusema sijui hela yangu imechelewa sijui nini. Mimi tarehe 20 nakuja hapa, tunaanza utaratibu wa sherehe ya kupokea kiwanda. Kana mkurugenzi tuone, hauwezi ukaweka kiwanda cha hapa karibia bilioni 3 hakina fence. Anzeni utaratibu, wakati huyu bwana anaenda tuwe tumeshaanza kuweka fence hapa. Lazima kifungo hapa, tufunge kamera, kila kitu kiwe vizuri sana. Lakini ile kantini ana ile namna fulani, mkandarasi kama anaenda kama ni force account ijengwe ile kantini, watu watakula wapi? Kwa hiyo bwana, mimi nakutakia kazi njema. Mwambie tajiri hapa mzee bwana, hatuongezi hata wiki, hata siku mbili hatuongezi hapa. Tarehe 30 pap tunataka kiwanda chetu cha korosho, kwa sababu mzigo tulishawalipa, si ndio? Basi kila la heri, Mungu awabariki sana. Manager ameshafanya kazi kubwa TANESCO. Tumesha hapa itakuwa transformer na tayari mchakato umeshaenda kwenye, tunashukuru sana Wizara ya Nishati chini ya Mheshimiwa Naibu Katibu Waziri Mkuu Biteko alipokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais, transformer ije hapa. Kwa hiyo mchakato unakuja muda sio mrefu, lakini hilo lisikufanye ukashindwa kuendelea na kazi. Nimeona kazi ni nzuri. Piga kazi, mweka zega hapa, weka vibarua hata 50, hela ipo. Ukipata pesa tumia pesa, usiweke nyingi. Ukaweka vibarua vichache wanaumiza na hizi nondo hizi. Lakini pili, engineer wewe unaangalia hizi, unaona hizo nani wire mesh, utunzaji wake sio mzuri, ulikuwa katika ubora wa ovyo sana, zimejaa kutu, zinaweza zikakatika, zimeisha ubora. Pitia mnaangalia bwana. Basi kila la heri bwana, sisi tunaondoka.